Ukimwona Muislamu anaiba haimaanishi kwamba ndio Uislamu umefundisha, au ukimwona Mkristo anazini ndio Ukristo umefundisha. Labda ingekuwa unatoa andiko, Uislamu tunaamini dini ya kweli. Sasa mbona kama dini ya kweli na dini ya Mungu, mbona Uislamu tena hapa tunaona unafundisha ugaidi? Inakuwaje watu waue? Inakuwaje? Kama masala ya kuua kwa mazingira gani? Kama mazingira ya kisheria, hata kwenye Biblia yapo. Kama mazingira ya kuua kimtindo mwingine, hayo makatazo yamekatazwa. Kama kuua, hata Wakristo wapo wanaua, si wapo majambazi wa Kristo, si wapo majambazi wa Islamu. Sasa inategemea unakusudia kitu gani. Wewe umesema ni Mkristo, ni Mkristo eh?
Ndio, ndio. Ndio.
Dini yako inaruhusu kuua?
Hapana.
Tumia maiki. Inaruhusu kuua?
Hairuhusu.
Hairuhusu kuua eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Wewe umetakiwa muabudu Mungu, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Unatakiwa wewe ukimwabudu Mungu alafu unapata nini kwa Mungu?
Na eternal life.
Sawa kabisa. Sasa kabla hujaangalia huku kwa Waislamu, wewe umesema ni Mkristo, sawa kabisa.
Ndio.
Unalo labda andiko kwenye Biblia yoyote ile inayosema Ukristo ni dini, ili upate uzima milele kule, maana kishageuka kibao sasa, ili hao Waislamu waachane na Uislamu na mambo yote hayo, tuame huko tuingie huko, kwa sababu sisi tushachoka. Tunajua sisi tunasali kila siku mara tano, asubuhi, mchana mara mbili, na jioni ile na usiku asubuhi, na alafu tukiingia mpaka tutawadhi, tunaona baridi sana, alafu tushachoka. Sasa tunataka tuache tuingie tu kanisa tena wiki mara hiyo mara moja, na hakuna haja ya kuoga wala kutawadha, unaingia tu na viatu vyako, raha sana, tushachoka sisi. Sasa ili tuachane na huku kwa roho safi, unalo andiko lolote kwenye Biblia yoyote inayosema Ukristo ni dini? Ili likipatikana hilo andiko Kristo ni dini, Waislamu wote hawa wataama. Mimi nitaanza kuama mimi, na wote wananiamini hao. Mimi nikiingia, hata kama hawataki shauri yao, mimi nitakuwa naimba mwenyewe. Unaona bwana, tena nitawaambia hawa wanakosea. Ewe mwanadamu, mbona unatanga tanga? Hamjui kuwa kuna mchungaji mmoja anayetulinda katika maisha yetu. Mchungaji huyo ni Yesu. Tan, tan, tarara. Sikiliza neno lake upate uzima, usingoje ya dunia yatakuja pita. Ndugu yangu nakwambia, neno la uzima lidumu. Wewe unaokota sadaka, basi tunamaliza kazi. Sasa ili unipate na mimi nikaimbe na hao watufate, unalo andiko Kristo dini?
Okay. Kulingana na mimi andiko bado sijapata.
Takbir! Ndugu yetu ni mkweli, anasema kulingana na yeye binafsi mpaka sasa hivi andiko hajapata. Kama andiko hujapata, inamaanisha kwamba tayari umeshawakosa Waislamu kuwaingiza katika Ukristo, sawa?
Sasa unajua
Unajiteteaje?
nitajitetea hivi hapa hivi tuko nimekuja kwa Waislamu, si ndio?
Ehe.
Sasa nimekuja kupata knowledge ya Uislamu.
Ah.
Ndio.
Sasa wewe unajua ni mzuri sana. Anasema hivi kwa sababu yeye andiko hana, amekuja kuchukua elimu kwa Waislamu ili atakapokuwa ameipata lazima aingie katika Uislamu. Labda nikuulize swali, unapotaka kusoma si lazima uende shule, alafu unaingia darasani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unakutana na mwalimu anakufundisha, si ndio?
Ndio.
Au kama umetembea tembea, unapotaka kuoga, sawa, si lazima uende bafu, sawa?
Ndio. Ndio.
Kama ile bafu haina bomba juu, si lazima uchukue ile ndoo ya maji uingie nayo bafu.
Ndio.
Je, ukifika pale unaweza ukaingia wewe bafu alafu ile ndoo kaacha nje?
Haiwezekani
Kwa hiyo lazima uingie wewe na nini ndani ya nini, wewe na maji ndani ya nini?
na bafu na ndani ya bafu.
Kwa hiyo na ili ujue Uislamu vizuri lazima uingie katika nini?
Uislamu.
Ukishaingia katika Uislamu ndio utafundishwa vizuri Uislamu, sawa?
Hiyo ni ukweli.
Sasa uko tayari kuingia kwenye Uislamu ufundishwe vizuri hiyo knowledge?
Okay, nakupata.
Sasa kama unanipata, alafu wewe sio mbishi, wewe unajua mzuri sana na sura yako imekaa Kiislamu. Si unaona ile mosque iko hapo?
Nimeiona.
Sasa hiyo wewe ukiingia tunakupa wiki moja tu, kuna maneno unafundishwa, alafu unakuwa na wewe tayari kule mbele unaongoza ile ibada. Kwa sababu wewe unataka kujua na unataka kufundishwa kama ulivyosema, au sio?
Ndio.
Mimi nataka nijue kama kweli wewe unataka kusoma au hutaki kusoma. Hapo nataka nijue wewe mgumu au mwepesi. Hebu fuatisha vile mimi nasema. Hebu sema bismi
Bismillah.
lahi. Hayo maneno magumu.
Bismillah.
Si mazuri tu.
Ndio.
Sasa Rahmani
Sasa Rahmani Rahim.
Rahim. Kuna sehemu umeumia wewe kwa kutamka hayo maneno?
Hakuna.
Ni safi tu, maneno mazuri tu. Sasa tumalizie yale ya mbele, alafu najua kwamba kweli wewe sasa unataka kuelewa vizuri. Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha illa la.
an la ilaha illa Allah. Si unaona maneno matamu haya? Tena lugha toka umezaliwa hujaongea, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Takbir. Maneno mazuri kabisa bwana, tena raha. Watu wanaweza kujua wewe ni Mwarabu. Unaona maneno eh? Sasa hayo ni maneno ya Kiarabu. Sasa usije ukasema nilikuwa naongea maneno gani, labda wale watu walikuwa wananitukana. Labda niongee Kiswahili na wewe mwenyewe ufuatishe. Sawa sawa.
Ndio.
Maana yake kwa jina la Mungu
Kwa jina la Mungu
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani
mwenye kunemesha neema kubwa kubwa duniani
na mwenye kuneemesha mbinguni.
na mwenye kunemesha mbinguni.
Maneno hayo mabaya? Si ndio bwana, mazuri tu, wewe utaelewa vizuri.
Mazuri kabisa.
Ya pili yale maana yake, nakubali kwa moyo wangu
Nakubali kwa moyo wangu
na nimetamka kwa ulimi wangu kwamba Mungu ni mmoja tu, sio watatu, na hajafanana na mtu.
na nimetamka kwa ulimi. Mungu ni mmoja, sio watatu, nafanana na mtu.
Mabaya hayo maneno si ni mazuri?
Ndio.
Sasa ya mwisho sasa, na nakubali kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu.
Na ninakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Mabaya hayo maneno mabaya ni mazuri.
Mazuri.
Sasa tunamalizia ile ya tatu kabisa, nikakae na nasema fatisha tu
Nasema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu
kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
wala sio mwana wa Mungu.
Takbir! Sasa hayo maneno sasa ambayo ulikuwa umeyatamka ndio maneno wanatamka Waislamu wote katika dunia. Waislamu kweli au sio kweli? Sawa kabisa. Sasa hayo maneno hayo ambayo uliotamka tayari ameshakufanya wewe sasa uwe mwanafunzi mzuri kuingia katika Uislamu. Yaani maana yake ushaingia sasa vizuri, bado ufunge mlango kwamba sasa mimi nataka kusoma kwenye Uislamu, sitaki mtu anikorofishe. Sio, umenielewa eh? Labda nikuulize kitu. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Bernard Owino.
Sawa. 62:2 Isaya. 62:2 Isaya. Hebu soma hii. Bernard.
62:2 kitabu cha nabii Isaya.
Mara Ibrahim uelewe 7:7. Inasemaje?
62:2 Isaya.
Inasemaje?
Biblia mpya hii, mpya mpya. 62:2 inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Mpe. Tunaambiwa na mataifa wataiona haki yako. Kitendo cha kuja na kutamka hayo maneno tayari haya yote mataifa. Maana wote hawa sio wa Kenya, kuna wengine taifa jingine kama mimi. Si taifa la Kenya, taifa jingine, lakini tayari mimi na hao wenzangu na watu wengine wameshaiona haki yako. Sio Biblia inasema?
Ndio.
Haya, mpe maiki, endelee.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Ndio. Kumbe baada ya kutamka hayo maneno tayari wewe unakuwa nani?
Na kwa Muislamu sasa.
Mpe sasa amalize. Sasa kwa sababu ni Bernard na maneno uliotamka Biblia inasemaje?
na
Na wewe sasa Bwana Bernard, baada ya kutamka yale maneno
Nawe utaitwa jina jipya.
aya, mpe maiki.
Anayo
Sasa kumbe Bwana Bernard baada ya kutamka yale maneno ambayo tayari anamfanya mtu wewe Muislamu, unatakiwa sasa ubadilishe jina uitwe jipi. Ni Biblia hiyo, sio mimi. Si ni kweli?
Ndio, hiyo ni ukweli.
Sasa jina gani wewe unataka kuchagua zuri katika Uislamu?
Okay, mnipe muda.
Tukupee muda eh? Sawa, tukupee muda uchague, maana majina yako mengi.
So nitachagua baadaye.
Baadaye, sawa, unajua tatizo lake unajua ni nini? Tatizo lake. Kwa mfano wewe umetoka hapa, sawa? Unaenda nyumbani, ukapita pale kwa kando ya barabara, unakuta kuna 1000 au 500. Unaenda tu nyumbani unaikuta iko hapo kando. Kwa sababu wewe ni mjanja Bernard, utafanyaje na umeiona saa hiyo?
So ukipata hapo huwezi acha.
Sasa wewe mjanja, hata mimi siachi. Unachukua kwa sababu ni mzuri au mbaya?
Huwezi kuacha hapo, haiko hujaiba.
Na kwa sababu Uislamu ni mzuri huwezi kungojea, sina unachukua tu jaiba.
Aiwa.
Takbir. Sasa ndugu yetu anasema kwamba yeye yuko tayari, lakini ngoja apewe muda. Sasa mimi ninachotaka kufanya, Sheikh Ibrahim si yuko hapa? Yupo, subiri, sijakuita. Huyu anasema anataka apewe nini? Apewe muda. Sasa muda atapewa muda mfupi sana. 9:61 Luka. Angalizo tu hilo, alafu baadaye kuna ndugu yangu atakuja kusalimia kidogo. Wakati huo muda unapewa, anataka kuja kukusalimia. Mimi kama Yohana Mbatizaji nakuja kutengeneza njia, yeye anakuja nyuma kama Yesu. Ni mfano, tusije mkasema karudi tena Yesu. Fanyia muaminiki. Soma hiyo 9:61 Luka inasemaje?
9 ngapi?
9:61 Luka. Fanya haraka.
Oh, Luka 9:61.
Nasemaje?
Luka 9:61 inasema, mwalimu wangu 61.
Aha.
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata,
Ndio. Unaona kuna mtu mwingine pia alisema kama wewe, nitakufuata.
lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Kwa hiyo ndio maana sijakuruhusu uondoke, nimekwambia subiri hapo hapo. Hata Yesu aliongea na mtu akamwambia, Bwana mimi nimekuelewa kama wewe ulivyoelewa, lakini kusudi unasema ngoja kwanza nikupe muda, maana labda atakuchagua jina zuri.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia ndio.
mtu aliyetia mkono wake kulima
Ndio. Anasema mtu yoyote ambaye ameingia katika mafundisho sahihi akaelewa,
kisha
kisha akasema nisubiri kwanza katika kufikiria kwangu, kampelekea mpaka aondoke nyumbani kwake. Ukaondoka nyumbani kwako, anasema nini?
hafai kwa ufalme wa Mungu.
Katika nini? Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema ukijua kweli utakiwi kuiacha, ukiondoka utakapopata ufalme wa nani?
Kwa Mungu.
Haya, mpe huyo maiki. Sasa wewe kufikiria unapewa dakika angalau kama mbili. Maana unajua kuchagua jina, hata Mtume Muhammad anasema chagueni majina mazuri. Sio mtu anapewa majina hayaeleweki eleweki. Sasa labda atakuchagua jina zuri, yako majina mazuri tu. Abdul Rashid, Ali, Uthmani, Muhammad, Usama, yote majina mazuri haya. Sasa labda anataka kuchagua haya majina. Sasa wakati wewe unafikiria, na Sheikh Ibrahim takuomba na wewe fikiria pia vile vile. Ndugu yetu ni mzuri na anataka kuelewa yale maneno ukishazungumza. Kwa hiyo hapa nafikiria jina gani zuri. Hebu kila Muislamu hebu anyoshe mkono juu. Maana kutambuana ni muhimu. Hata Allah awe shahidi kwamba tulikuwepo, tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo yetu, tupo kwa ajili ya la ilaha. Hebu nyosha vizuri, usichoke Muislamu. Wenzetu maswahaba walikuwa wanashika mishale, walikuwa wanashika silaha muda mrefu. Wewe mkono kufanya hivi mara moja tu unaona tabu, mara unashusha. Takbir! Hebu shusheni. Waislamu, hizi takbira mbona sio za sawa sawa? Zinasikika takbira za kina mama. Mtume anasema almu'minu alqawiyyun khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'minu dhaifu. Muislamu changamfu mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu aliyekuwa mnyonge mnyonge. Sasa sisi Waislamu dini yetu ya kweli, Mungu wetu wa kweli, tunazo hoja za kutosha kabisa. Kwa nini tunakuwa wanyonge wanyonge? Wenzetu wanawezekana wakawa watatu tu hapa au watano, lakini kipigo hiyo haleluya mpaka feri kule. Haleluya! Mikelele na dini na kitabu vyote vimepotea, balaa tupu. Sasa wewe kitabu cha kweli, takbira mtu asikia Waislamu, hii kazi ni nzito. Unajua kila siku Mungu anakufuriwa, mtu anakuambia Mungu ako watatu. Nani anataka kuja kutakasa? Ni sisi.
Mtu anakuambia Yesu ndio Mungu, nani atatakasa? Na Mungu mwenyewe anatangaza, anasema shatamani ibn Adam, mwanadamu jamani amenitukana katika ulimwengu. Wa amma shatmuhu yaya, ama matusi ananitukana mwanadamu kwangu mimi. Pale aliposema itakhadha Allah walada, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mungu anakasirika sana. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema Mungu ana mtoto fulani, mtoto wa Mungu, Mungu anakasirika. Sasa ili Mungu asikasirike, ghadhabu zipungue, wanatakiwa watu sasa wasimame waseme hapana, Mungu hana mtoto, Mungu ni mmoja tu, alwahidul qahar alazizul ghafar mukawir laili ala nahar. Lazima tumtakase la ilaha illa Allah. Sasa tukikaa kimya tu itakuwa so, dunia inaweza ikaharibika. Watu dunia hii wanaitoboa, dunia inaharibika. Ndio alisema Mtume katika maneno yake siku moja, anasema inna qauma rakibu ala safinatin faqatasamu, hakika watu walipanda jahazi moja wanasafiri. Watu wa Mombasa mnajua bahari mnayo, mnajua nini jahazi, na jahazi linapita kwenye maji. Sasa Mtume anasema inna qauma rakibu ala safinatin faqatasamu, hakika watu walipanda katika jahazi moja. Faswara likulli rajulin minhum lahu mawdhi, na kila mmoja akajichagulia ile sehemu yake ya kukaa. Wengine wanakaa huku, wengine wanakaa huku, kila mtu ana sehemu yake kwenye jahazi. Basi wakati huo wamekaa watu wamepanda, fanakhala rajulun mawdi'ahu bifasin, akatokea mtu katika jahazi lile, jahazi linakwenda katika maji. Basi huyo mtu akachukua tindo au nyundo, anaanza kutoboa katika sehemu ambayo aliyokaa. Jahazi liko kwenye maji. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kuna watu wenye akili na busara, walipomwangalia yule jamaa anatoboa jahazi na lile liko kwenye maji na masafa marefu, wakaona hata, wakamuuliza, eh bwana, ma tasnau, unafanya nini mwenzetu? Jamaa akashtuka, akawaangalia, akamwambia huwa makani asna'u fihi ma shi'tu, kwani nini mnapata tabu? Hii si sehemu yangu hii inaotoboa, kwani yenu? Niacheni nafanya ninapotaka, sehemu yangu hii. Sina nyinyi mmekaa kwa siti zenu, sitoboeni na nyinyi kama mimi naona mimi nafaidi, niacheni. Jamaa anaendelea kutoboa. Watu wakakaa ile kweli sehemu ya kwake na kulipa kalipa mwenyewe, lakini kichombo kiko baharini. Sasa kwa mfano akifanikiwa huyu akatoboa kweli, itakuwaje? Ndo akasema Mtume, basi kama atatokea mtu akamnyang'anya ile tindo akaacha kutoboa, faida itakayopatikana naja wanajau, yeye mwenyewe ataokoka na watu wanaosafiri nao wataokoka. Waintaraku, na wakisema ah, mwacheni bwana wewe na atoboe, si imani yake, shauri yake bwana, Mungu mwenyewe atamuona. Haraka ataangamia yeye kwa maji atapita sehemu aliyotoboa, wa halaku, na wataangamia wote waliokuwa wamebakia. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo dunia usafiri alokusudia si majahazi haya, ni mfano kwamba sisi tupo katika hii dunia. Mwenye mali ya hii dunia ni Mwenyezi Mungu, anatutaka tuishi kama vile ambavyo anavyotaka yeye. Sasa akitokea mtu sasa anafanya uharibifu, anaharibu, anavunja amri za Mwenyezi Mungu, Mungu anatukanwa. Mungu sasa akikasirika anauangamiza ulimwengu kwa matukio ambayo mwenyewe anayajua. Leo wangapi kwamba watu anatukanwa Allah, Mtume anatukanwa, Qur'ani inatukanwa, lakini tukwambia ah, shauri yao bwana, ni imani yao bwana, Mungu mwenyewe atawaona, atawahukumu siku ya Kiyama. Anapiga tumbo lake, basi anakula tu mchele wake kama kawaida. Lakini ikija balaa, haijali kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu unaswali tu hivi hivi, ikija balaa watu wote nawafika. Ogopeni fitna, wattaqu fitna la tusibana alladhina dhalamu minkum khaswa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Kwa hiyo sisi lazima Waislamu tuna dhima, dini ya kweli tunayo, lakini tunatakiwa tuisimamie. Alhamdulillah, Mombasa mashehe wako wengi sana, lakini tunatakiwa kwamba wote tuwe kitu kimoja, tuusimamie Uislamu na tugawanyane majukumu. Kuna watu wanatakiwa wawe maimamu tu msikitini, kuna watu wengine wawe mabilali wanaadhini, kuna wengine wanatakiwa wawe walimu wa madrasa, lakini kuna watu wengine wanatakiwa wawe wanaeneza ujumbe huu. Na ujumbe huu kusimama, ndugu zangu, kuongea na wale watu si jambo la kawaida, mpaka uwe na ujuzi. Unaweza ukawa una aya nyingi sana, umehifadhi msahafu, lakini ukapanda hapa jukwani ongea na wale jamaa ukashindwa, na umehifadhi. Unaweza ukasimama ukasema assalamu alaikum akina mama wenzangu. Sasa mtu anashangaa, yule mwanamume anasema asalamu alaikum akina mama wenzangu, kwani yeye mwanamke? Kumbe ule umma peke yake unapokuangalia ushakuchanganya.
Ndio naanza basi, ndugu zangu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia Mtume Muhammad subhanahu wa ta'ala. Na kumbuka enzi ya Firauni radhiallahu anhu, watu kuna huyu wazimu au vipi? Hayo maneno yako sawa, lakini sasa kila umetoa sifa kama ambaye hastahiki kwa sababu ya wale watu jinsi walivyo. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo kila mtu apewe nafasi yake ili kuweza kulingania. Inshallah vijana wenu tupo, tunafanya kazi ya kuwarudisha hawa katika hili kundi. Nimezungumza maneno haya kwa ufupi kwa sababu walimu wapo hapa na nataka kumwomba Sheikh Ibrahim aweze kuja kuingia hapa. Lakini kitu ambacho nataka kusema dakika moja tu, na sitaki dakika tano, dakika moja. Kila anaosema ni Muislamu anyoshe mkono juu ili tumshuhudie Mwenyezi Mungu. Tumeacha biashara zetu, tumeacha starehe zetu, TV zetu, maredio yetu tumeacha, tumekuja sehemu dhalili na watu wengine wanaendelea na biashara zao. Sisi tumeingia, tumekuja kuitikia wito wa la ilaha illa Allah, na tunasema innana sami'na munadi yunadi liman. Tumesikia mtu ananadi katika jambo la imani na sisi tumeamini. Tumwambie Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo. Tuseme la ilaha illa Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musawwiru alqulubi sawiru qulubana ala ta'atika, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyu al-azim. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, tunashuhudia kwamba wewe ni Mola wa haki, na tunashuhudia Qur'ani ni kitabu cha haki, na tunashuhudia Muhammad ni mtume wa haki. Tunasimamia dini yako, tumerithi kutoka kwa mtume wako, na utupe nguvu ya kuisimamia mpaka zinatoka roho zetu, ili siku ya kiyama utupe ujira mwema na tukutane na mtume wetu Muhammad. Tusemeni amin, tusemeni amin, tusemeni amin. Inshallah tushusheni Waislamu. Baada ya maneno haya, nimeombwa hapa na amiri kwamba jana alizungumza na kuna watu jana hawakuwapo. Naomba kila anayejua ni Muislamu hana chembe ya unafiki katika moyo wake, wallahi naomba abakie. Kama una chembe ya unafiki bakia hapo hapo, lakini ukisema ah, bwana we kimbia kazi ya Mungu na Mungu atakukimbia ukiwa na matatizo. Utakapokuwa unamkubali Mwenyezi Mungu unakimbilia jambo lake, na siku ukiwa na shida Mwenyezi Mungu atakukimbilia. Waislamu, kama alivyosema Sheikh Ibrahim, sina haja ya kupoteza muda kwamba sisi tumejikita na takriban miezi miwili ambayo iko mbele yetu, tunazunguka Kenya hii mzima, hususan kutaka kuelekea kwa mashambani kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wasabato hawa wameenea sehemu ya mashambani, masheikh wapo wengi hapa mjini, wapo tunafundishana tu daraba fi'l madhi mabuni ala al-fathi, basi hii ismu fa'il, hii mabuniyu basi. Lakini makafiri kwa Sabato wanaharibu Waislamu. Nani wa kuwafuata? Sisi ndio tumejitolea kwa ajili ya kwenda kuwafuata. Kwa hiyo inachohitajika ni nguvu. Mimi na wewe unatakiwa utoe nguvu yako kwa ajili ya kupeleka kalima ya la ilaha illa Allah. Bado tuna safari ndefu na ya kuelekea vijijini. Nani atatupa sapota? Sapota mnatoa nyinyi, sisi tunajitolea, nyinyi mnatoa nguvu. Tunaenda mashambani kuelimisha watu Uislamu. Waislamu watu wanawaharibu huko mashamba, sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele. Kwa hiyo bila kupoteza muda na kutosha wakati, tulikuwa tunawaomba tutumie muda wa haraka, tukiambiwa samina wa atwana na tunatii, tusitake kutishana, tutoe aya za Maka we na ziko nyingi zile, mpaka tutoe aya za Madina ziko nyingi, au tuanze kutishana tena kabrini kuna nyoka na sasa usiku tutaota bure usiku bila sababu, haina haja hiyo. Au tutishane jamani, kabrini kuna giza na umeme, na nyote mnajua upelekwaji umeme, giza lipo tu. Sasa lazima ifike wakati tukiambiana tuwe tunafuata. Basi Mwenyezi Mungu atujalie wale ambao tunasikia kauli na tuyafuate yaliyo mema. Inshallah mimi nilikuwa naomba tutumie dakika chache sana ili turudi na ndugu yetu, Mungu akipenda tuswali salatul maghrib. Tuseme inshallah.